Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Mola aliyetukusanya hapa kwa kipindi kama hiki kwa kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ni neema iliyokuwa kubwa kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na unapoafikiwa katika neema kama hii, wewe ni kutekeleza shukrani zako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutekeleza shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuafikia, si kwa uhodari wetu wala si kwa nguvu zetu, fa innahu wala haula wala quwwata illa billah. Ni wengi ambao wanao uwezo wa kimfuko, wanao uwezo pengine wa nguvu nyingine zozote ambazo kwamba wazijua, lakini pana kitu chaitwa tawfiqu min Allah, kuafikiwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati nia ilipokuwa ni kubwa, nia ilipokuwa imetakasa kumtakasia Mola Subhanahu wa Ta'ala, mtu huondoka akawa yuko zake akhera kaburini mbele ya Mola wake, lakini yale aliyoyatilia nia Mola Subhanahu wa Ta'ala akamsimamishia. Naam, tutasema ni mahaba, tutasema ni ghaira, tutasema ni kutaka kutekeleza haki ya watoto kwa mzazi wao. Wakati tulipoambiwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, tutasema ni kutunga haki tatu ambazo Bwana Mtume Muhammad alizitaja wakati alipoambiwa na sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, ya Rasulullah, nani katika watu ambao wanafaa nisuhubiane nao zaidi ni watekeleze haki ya usuhuba? Mtume akamwambia ummuka, mamako. Kisha akamwambia thumma man, kisha nani? Akamwambia ummuka, mamako. Thumma man, kisha nani ya Rasulullah? Akamwambia ummuka, mamako. Thumma abuka, kisha ndio babako. Tuweza kusema waliofanya haya ndugu zetu waliotukusanya hapa, ikiwa nitasema ni Faruqi ama ni Gogo ama ni Dula, na naisema majina haya pengine yatakuwa ni haraka kueleweka. Ama familia ya waziri ikiwa imetukusanya hapa, tuweza kusema watekeleza haki tatu za mama, lakini hapa nitaka malmah ya ndani. Lau sinia iliyokuwa safi, lau sinia iliyokuwa khalis, lau sinia ya kumtakasia Mola, basi mtu huondoka duniani na akasahulika. Walakini utakapokuwa umeishi, una ramzi, una nguvu ya nia yako ambayo umemtakasia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, mambo yako hayafi. Na nitawapatia mfano. Hija yote tunayokwenda kuhiji, utapata pana mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyageuza akayafanya ni ibada kwa sababu ya nia safi ya mama alokuweko. Sote tunasoma kisa cha Sayyidina Ismail na mamake Hajar wakati walipokwenda kuwekwa katika jangwa katika mji wa Makka. Sayyidatina Hajar mamake Ismail alayhi salam atembea kutembea baina ya Safa na Marwa kwa ajili ya kumtafutia mtoto wake maji, pengine hasa kuna msafara umetokeza. Lile kwa kuwa alilifanya kwa lillahi wa fillahi wa minallahi wa ala Allahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaligeuza lile la kutembea kwake Sayyidatina Hajar akalifanya ni ibada na ni nguzo katika nguzo za haji na umra. Faman faradha fihinna alhajja, wakati atakapokwenda waman atakayetufu alkaaba.
Inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja albayta au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Hizi ziligeuka na mama, na ni mambo ambayo mama alifanya kwa ajili ya, lakini ilipokuwa nia ni ikhlas min Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelibakisha wa ila qiyam saa. Kwa hivyo kwanza natanguliza hongera kwa wale wayafanya haya, ikiwa tumeyafanya kwa ajili ya Mtume, ikiwa tumeyafanya kwa ajili ya Mungu, ikiwa tumeyafanya kwa ajili ya kumridhisha mama aliyotangulia katika darul akhirah, ikiwa tumefanya kwa nia khalis, congratulations to you. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya yawe katika mizani ya hasanati zenu. La pili, ndugu zangu tuliokusanyika hapa, pengine tuweza kuona ni matezo haya sisi huteza, walakin hatujui furaha hini ambayo twaifurahikia tukiteza na kushasha na kuterema kwa matari, kwa kasida, kwa tamayul, kwa kutuza, kwa hili twafuata amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati alipotuambia katika Qur'ani, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, na wafurahike kwa ajili ya rehema ya Mungu. Kufurahika ni kupi ikiwa si huku? Sijui mtu atasema kufurahika ni sampuli gani kumfurahikia mtume ikiwa si namna hini. Na ikiwa unao namna nyingine ya kumfurahikia mtume, tualike. Yahya Maulana asema Sheikh Ahmad Abrar alimwalika jana, si peke yake. Nafikiri hata Sheikh Izzuddin pia amealikwa jana. Nafikiri hata Said Ahmad Muhsin amealikwa jana. Hata pengine Al-Faqir naizungumza pia mmeambiwa jana tu. Lakini kwa kuwa hawa ndugu zetu, mwanzo hatuwezi kuwatupa. Familia ya Waziri Joho hatuwezi kuwatupa ndugu zetu. Wacha jana kwa leo, hata iwe sasa kwa sasa, hapo kwa hapo, madamu ni jambo zuri, tumealikwa na tuna nafasi. Leo ingelikuwa nafasi ningeliweza kumwambia Abdul jana kwa bana kesho msitopata kwa sababu kuna dharura fulani. Lakini madamu tuna nafasi wakati wowote, masaa 24, milango yetu sisi, nikiwa nazungumza kwa niaba ya mashekhe zangu, na ikiwa nimekosea pengine Sheikh Izzuddin Ahmad Abrar atanirekebisha, wakati wowote masaa 24 milango yetu sisi ambao tuonekana ni mashekhe tuwaongoza, mkitutaka milango yetu iko wazi. Pengine mtu utafuta nafasi ya kufika kwenye milango yenu, lakini sisi tuwaambia milango yetu sisi mashekhe tunaolingania, tunaowavuta watu kwa Mungu, milango yetu kwenu nyinyi iko masaa 24 iko wazi, tuko tayari kuwapokea kwa wakati wote. Na namna hii ndivyo tulivyofundishwa na Mola. Mwenyezi Mungu alituambia katika Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Watu hushangiliana katika maovu, kwa nini sisi tusishangiliane katika mazuri? Oh, ule bana, ule shekhe anayezungumza kadha kadha kadha, ndio, lakini madamu amekuja katika zuri, watatumshike mkono. Tena yeye amekwenda haji, watu wote waenda hija, naye amekwenda haji. Jamani, amekwenda haji, amerudi kwa nia yake, henda kaingia kwamba rajaa ka yaumi waladatuhu. Mbona sisi twavundana nyoyo katika mazuri? Usimvunde mwendani wako moyo katika mazuri. Wakati utakapomuona mtu afanya jambo zuri, awe na maasi atakayokuwa nayo, madamu ni zuri alifanya, nenda uwe na yeye bega kwa bega. Asa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa haya niliyotanguliza, iwe ni ufunguzi kwa mashekhe wendani wangu ambao watazungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa idha hakamtum baina nnasi, wa idha hakamtum baina nnasi, munapohukumu baina ya watu kuweni waadilifu. Haya ni maneno ya nani? Haya ni maneno ya Allahu Jalla Jalaluh. Je, aliyoyatekeleza maneno haya ni nani? Aliyoyatekeleza wa kwanza kabla yoyote katika sisi ni Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Mtume alikuwa Kama wanavyosema Waingereza, akilead by example, anaongoza kwa mfano. Alipokuja yule mwanamke mtukufu alofanya makosa, watu wakaenda kwa Zaid ili amwambie Bwana Mtume, huyu usimtukulie hukumu yoyote kwa sababu ni mwanamke mtukufu, amekosea, amsamehe. Bwana Mtume alituonesha kwa yeye si kiongozi wa mazungumzo, bali aliwaambia, lau angekuwa ni Fatima binti yangu amekosea, ningemkata mkono wake. Sallu ala alhabib. Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, wa idha hakamtum baina nnasi, munapohukumu baina watu kuweni waadilifu. Bwana Mtume siku moja alikuja Yahudi na Muislamu mbele yake, wakawa yeye ndo hakimu wa kuwahukumu watu hawa wawili walokuja mbele yake. Bwana Mtume alimpatia haki Myahudi, akamnyima alokuwa ni Muislamu. Wa idha hakamtum, munapohukumu kuweni waadilifu. Hii ndiyo sera ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, tulokuja hapa kumtangaza na kumweleza bwana kama huyu. Moja katika jambo ambalo kwamba wana historia linawashangaza mno, kuwa mwadilifu ni uzuri, lakini kuna jambo kubwa zaidi alilofanya Bwana Mtume ambalo kwamba lapita uadilifu wake, ni pale alipoingia katika mji wa Makka. Alipoingia katika mji wa Makka, Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, ilikuwa uadilifu wake, wale walomdhulumu wafanye nini? Na yeye walompokonya mali yake naye awapokonye mali yake, wale watukulie majumba yao naye awatukulie majumba yao, waloua nao wafanye nini? Si ndio uadilifu? Lakini Mtume alikuwa hakuwa na uadilifu, bali alikuwa ni muhsin, akiihsan, akilipa wema badala ya kufanya uadilifu. Akamwambia, idhhabu fa antumu, nendeni, mimi nimewasamehe yote yale mlionifanya. Huyu ndio Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Huyu ndio tulomkusanyikia leo kumsifu. Na huu ndio mfano mwema wa kiongozi wetu, waziri wetu. Hakutuambia tu kwa yeye ampenda Mtume, bali ametuonesha kwa zitendo kuwa ameifanya hafla kama hii, ameibariki jambo kama hili. Leo sisi sote tumekusanyika hapa kumsifu Bwana Mtume. Yeye atuambia, bwana, mimi mahaba yangu kwa Mtume nitayaonesha na watu wote wayaone, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atashuhudilia kuwa waziri wetu Joho ampenda Bwana Mtume. Na tumethibitishika kuwa waziri wetu Joho ana radhi ya mamake. Na tumethibitisha leo kuwa mahaba ya waziri kwa Mtume ni makubwa zaidi kushinda tunavyofikiria. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie hafla kama hii mwakani iwe kubwa zaidi, hafla kama hii mwakani iweze kuenea watu wengi zaidi. Hatutaki tena kualikwa siku moja, tunataka tukija sisi tuje na madrasa zetu na marafiki zetu na mitaa yetu na misikiti yetu, kwa sababu kila mmoja katika sisi ana msikiti. Tunataka tutangaze watu wa Kisauni wote washuke kwenye maulidi ya waziri, watu wa Jundani wote waje katika maulidi ya waziri, watu wa Shibu wanaongozwa na Ustadh Izzuddin wote waweze kuhudhuria maulidi ya waziri. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie haya machache niliyozungumza yaweze kutunufaisha. Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie katika kila la kheri. Mwenyezi Mungu atutakabalie mazuri na Masjidi Nur inshallah pia mwakani maratibu wote waweze kuhudhuria katika maulidi ya waziri wetu. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومن كمحمد في كل شيء، ومن كمحمد في كل شيء له بدء الكلام ومنتهاه، Faman salla alayhi bada jamilan, faman salla alayhi bada jamilan wa zada alhusnu in salla alilahu. Nani mfano kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam? Kwa kila kitu, kwa kila kitu hakuna mfano wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lahu bad'ul kalami wa muntahahu, mwanzo wa maneno na mwisho wake mbanani ni ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wataka kuwa mzuri wewe hapa duniani na kesho siku ya Kiyama, msalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faman salla alayhi bada jamilan wa zada alhusnu ma salla alilahu. Tena zile salawat zinakuwa mzuri zaidi ikiwa zimeanzwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Idha kunta fi hammin wa dhiqin wa faqatin wa amsayta makruban wa asbahta fi harajin fasalli ala al-mukhtari min ali Hashim wa sallim fa inna Allaha ya'tika bil faraji. Naam, tuko katika jalsa mubaraka, jalsa ya kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahibati fillah, hakuna kitu kitakachokufanya wewe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesho siku ya Kiyama kuliko kumsalia yeye, kuzidisha kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqrabukum minni majlisan yawm alqiyamati aktharukum alayya salata, atakayekuwa karibu na mimi sana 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 kesho siku ya Kiyama ni yule ambaye kwamba yonisalia sana hapa duniani. Tumsalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuamtamani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo dalili ni watu wako chini ya joto, lakini wameketi na wameridhika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla maka moja, maka uliopita, watu walikuwa chini ya mvua, mvua ikinyesha sana, na hapa wamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikumwona hata moja kuondoka kukimbia kwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuko chini ya joto, lakini wote wametulia na wameketi hubban fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tamaa yetu ni Mungu subhanahu wa ta'ala tufanye baidi kesho siku ya Kiyama na joto ya kesho siku ya Kiyama insha Allah ta'ala. Warajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, hao watu watakaopendana hapa duniani, na sisi sote tuwapendana watu wa Maulidi, ama sio? Tuwapendana watu wa Maulidi ili kesho tuwe chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si tu hivyo, bal tupate kumwona Al-Habibu Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu ash-shaqa'u. Tuatamani kumwona Mtume sallallahu alayhi wasallam mara moja tu. Ukimwona Mtume, mashaka yako na taabu zako na kurba zako zote zitaondoka. Ashaddu nnasi ashaddu ummati hubban li qaumun ya'tuna min ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi. Watu wanaonipenda zaidi katika umma yangu ni wale ambao kwamba watakaokuja baadhi yangu, atatamani moja katika hao atoe mali yake yote na atoe ahli yake yote ili anione mimi tu, amuone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ya Rasulullah tuwakuambia tuko tayari kutoa mali yetu, kutoa watoto wetu, kutoa nafsi zetu zote, kila tunachokimiliki tuko tayari hata kutoa dunia nzima. Fidaan laka ya Rasulullah, fidaan laka ya Rasulullah. Hakuna kitu ghali kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kinachokima kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuambia ya Rasulullah, nasina fi widadika kulli ghalin fa anta alyawma aghla ma ladaina nulamu ala mahabbatikum wa yakfi lana sharafun nulamu wama alaina walamma nalqakum lakinna shawqan yudhakkiruna fakayfa idha iltaqayna tasalla an-nasu bid-dunya wa inna la'amru Allahi ba'daka ma salawna. Wassalamu alaykum.
Li Allah min hubbin ta'assara wasfuhu fasiyani indi bathuhu wa khafa'uhu. Al-Imamu Ali al-Habshi aliyanena maneno haya ili mtu aelewe. Ukidai ni hodari wa kunena, nenda katika soko la wanenaji. Ukidai ni hodari wa kupenda, nenda katika soko la wapendaji. La tadai fasidqu lu alama. Sikiza wapenzi, asema li Allah, sina ila ni Mungu. Una uzito gani? Una majanga gani? Una makubwa gani? Asema min hubbin taassara wasfuhu, na mapenzi nashindwa kuyaeleza. Fasiyani indi, ni sawa sawa kwangu mimi, bathuhu wa khafauhu, nikiaonesha nikiabana ndani ni sawa sawa. Haya mapenzi hayawezi kuelezeka, haya mapenzi hayawezi kusifika. Na hii ndiyo hali yule anayependa, wakati anaposikia akitajwa anayempenda hukosa hali. Ndugu zangu, ningependa kuzungumza na wanafunzi. Wakati tunapokwenda katika maulidi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alinena maneno tamu, na maneno yake yote ni tamu. Tamu kwa maana tamu, na tamu kwa maana ametimia. Innama ana qasimun wallahu huwal mu'ti. Ye kazi yake ni kugawanya, lakini atoaye ni Mungu. Uendapo maulidini, usitie katika akili yako nimealikwa na fulani, nenda maulidi ya fulani. La, hili neno ni kosa, nenda maulidi ya fulani. Yo maulidi kwa Joho, nimealikwa na Joho, lakini maulidi ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna tofauti kwenda maulidi ya nani na umealikwa na nani. Wengi twaja maulidini tukayanasibisha kwa ule alotualika, tukamsahau mwenye maulidi. Na hapa ndipo utaweza wewe wakati ukihudhuria kwamba mimi nimekuja kwenye maulidi ya Mtume niloalikwa na fulani, utakuwa hali yako vipi wewe umekuja kwenye maulidi yake? Je, umekaa kwamba wewe uko kwenye shughuli yake? Kwa nini uzungumze na huyu? Kwa nini uteke na huyu? Kwa nini ufanye mzaha na huyu na wewe uko kwenye maulidi yake? Je, ile hudhuri ya kujua mimi niko kwenye maulidi yake iko? Ikiwa iko, lazima utakuwa na adabu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea katika hadithi ya swala ya Ijumaa, akatwambiaje? Man ightasala, man ghassala waghtasal wa bakkara wabtakar, kisha wadana walam yalghu. Hapa mwenye kuoga siku ya Ijumaa akaosha na nguo, yani akavaa nguo nzuri, na mwenyewe akaoga akaipaka manukato, wamasha walam yarkab, akatembea asipande, kisha akaja akakurubia kwenye khatibu, kisha akampulika akamsikiliza. Lengo si kwenda tu msikitini, lengo ni kuhisi umekwenda kufanya nini, lengo ni kuhisi umekuja kwa makusudio gani. Usije maulidini ikawa wewe hadhi yako kubwa itakuwa ni mazungumzo. Wengi twakosa swala za Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wakati tunaposomewa milango sallallahu hatuitikii. Pangine kutatolewa kaswida, waambieni sijui, waambieni, watu wataitikia. Huna thawabu. Wapingao maulidi hela umetaya kheri gani we? Waambieni wapingao maulidi wafukue makaburi, una thawabu gani upatayo? Lenye thawabu ukaliata. Lenye thawabu ukaliata la kusema unaposikia jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam utokwe na sauti kwamba wewe imekushinda kweli. Wewe mahaba yako kisawasawa. Sikiliza waliokuwa na mahaba. Habib bin Zaid, kijana mdogo miaka 21, wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitaka kuandikia wafalume message, barua, Habib bin Zaid akachaguliwa kupelekwa kwenye ngome ambayo ilikuwa ndo strong zaidi ya Musailamatul Kadhab. Akapewa barua, mpelekee Musailama, mtoto mdogo. Wengi hapa sisi ni wakubwa zao. Habib bin Zaid akaichukua ile barua mpaka kwa Musailamatul Kadhab. Musailama akifungua ile barua aona kwamba, manake Musailama alileta barua kumletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwambia Min rasuli liyamama ila rasuli lhijaz, yatoka kwa mtume kwenda kwa mtume. Akamwambia bwana, tugawanyiane, wewe kwa kaunti hii na mimi nitatoka kaunti hii. Kwa lugha ya kisasa wanaita share powering, sio nusu mkate. Akaona mambo ya nusu mkate. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, min Muhammad Rasulullah ila Musailamatil kadhab. Hakumwambia ila rasulil yamama, hakuna mtumi. Amma ba'd fa innal ardha lillah yarithuha min ibadi khalas. Ardhi ni ya Mungu, Mungu ndo mrithisha mtakaye. Hakuna anayerithishwa cha Mungu. Mungu ndo anayerithisha, na ielewa. Mungu ndo anayechagua, hakuna anayejichagua. Au Mungu husamehe achaguliwe. Hakuna anayepita, hakuna anayefaulu, hakuna anayefuzu. Hata katika mabaya Mungu ameruhusu, sio amemridhia, ameruhusu. Lao hatoruhusu hata ukafanya vipi huwezi kupata. Musailama akisoma ile barua hasira zikampanda. Nani alikuja nayo? Akamwambia huyo mtoto. Akamwambia bwana, lakini tumwa hauawi. Akamwambia mimi nitamtia adabu, mimi simwachi. Akamshika, akamwambia atashhadu anni rasulullah? Sikiliza wenye mapenzi. Musailama amuuliza Habib bin Zaid, wewe wakubali kwamba mimi ni mtume? Habib bin Zaid anamwambia inna fi udhunayya samamun amma taqulu, mimi sisikii wasema nini wewe. Kisha amuuliza, manake mimi kiziwi, atashhadu anna Muhammad? Asema ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hawezi kusikia jina la mtume akanyamaza. Hii ndiyo hali, hawezi. Wewe huwa vipi atajua mtume na wewe wazungumza na huyu na Alan na Faltan na fulan? Wewe uko kwenye shughuli gani? Wewe umehudhuria jambo la nani? Wewe umekaa mbele ya nani? Ikiwa wewe hujui kama yeye mwenyewe uko wallah uko. Wewe wafikiria ikiwa leo mtu hawezi kuweka mkutano wa kiongozi tu, pengine nkinyozi kamwe wa dunia, ila ruhusa yake. Kweli mtu ataweka mkutano wa bwana mtume bila ruhusa ya Mola alompenda mtume? Bakhti yao wale wanaoweka vikao kama hivi. Lakini msishangae, wakana abuhuma saliha, Mwenyezi Mungu asema. Ona athari njema inavoleta athari kwa watoto. Mama alikuwa mwema, mama alimjua mtume, mama alimpenda mtume, mama alimtukuza mtume, mama alimtangaza mtume. Leo sote tuna mamama, lakini angalia leo mama Umm Kulthum amejulikana, si kwa ajili amemzaa fulani, wala kwa ajili alishikamana na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndo lilomtangaza yeye. Alipomtangaza mtume naye akatangazika. Na bakhti wengi watangazika, lakini yategemea umetangazika kupitia kitu gani. Angalia wewe kile kinakutangaza ni kipi? Gazeti la duniani au gazeti la mbinguni? Maana kuna wingi kama alivyonena Ibn Samak, kam min ma'rufin fi dunya majhulun fil akhirah. Kuna wengi wajulikana duniani lakini akhira hakuna habari zao. Wa kam min majhulin fi dunya ma'rufun fi sama. Kuna wengine hakuna wajuao hapa, lakini ukaenda mbinguni habari zao zimeenea. Ya bakhtabuhum, hawa ndo bakhti yao. Uwe wewe kwa Mwenyezi Mungu maarufu, kwa Mwenyezi Mungu wajulikana, kwa Mwenyezi Mungu wapendwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kullu ina'in bima fihi yandhahu, kwenye hadhara za Mtume sallallahu alaihi wasallam, swalie Mtume. Kila tukiwa na beiti za kumsifu Mtume ni aula. Tuateni beiti ambazo hazihusiani na Mtume, tuateni kasida ambazo hazihusiani na Mtume, hazina umuhimu, hazina utamu. Hebu wewe niambie, wakati unaposikia mahaba yake nabia moyoni ya Maulana, usikia raha kiasi gani? Wapi Maulana? Unaposikia mtu anasema kila maradhi hupoa wakati yake, kuwa mkweli. Hebu unaposikia maneno haya, hasikia na upande mwingine, watieni visu, wachomeni, sijui fanya. Hebu kuna mtu yani apata kupata hishki namna hii, lakini sisi tunapata jadhba maneno kama ni watu wa chuki. Sisi ni watu wa mahaba, sisi ni watu wa dhauq, sisi ni watu wa ishki, sisi ni watu wa mapenzi. Tumekuja hapa, lilotuleta hakuna jingine ila wallah ni mapenzi juu ya nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tupendeni kasida za kuleta mahaba, kasida za kuleta mapenzi, kasida za kumsifu, za kumtaja, za kumtangaza. Mwenyezi Mungu awabarikie hawa waliofanya, na Mwenyezi Mungu awape umri mrefu wanaotusimamia kama haya.
Mimi sikusimama mwisho kwamba ati mimi ndo msomi wala nini, walitaja umri. Kiumri hao wote wadogo, msione wengine wana ndevu nyeupe. Bahati yangu tu mimi bado umefahamu, kuna wengine mashallah mambo mengi, lakini lao angetaja kielimu mimi ningekuwa mwisho. La mwisho hapa tumesikia maulidi yakitegemeshwa kwa waziri, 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 waziri. Mwenyezi Mungu amwafikie katika wizara yake, lakini na mimi nataka nimpe ujumbe. Kiwa usikia, kama hausikii lazima kuna ndugu yake hapa Saido. Saido, mashallah, nimefurahi kukuona siku nyingi. Mwenyezi Mungu akuwafikie. Ujumbe wangu, juzi tulikuwa na maandamano ya Kiislamu. Juzi tulikuwa na maandamano ya Kiislamu. Na maandamano yetu ya Kiislamu huwa ni zefe. Na hili jambo ni kwa mwaka mara na haliwezi kupostpone. Twaomba viongozi wetu wa Mombasa wa serikali, kukiwa rais atakakuja, mimi najua rais aheshimu sana haswa dini ya Kiislamu, aambiwe leo kuna jambo kwa Waislamu, hakuna jambo zaidi ya hilo. Sisi hatuna jambo zaidi ya kumsherehekea Mtume. Kwa hiyo kucheleweshwa, ngojani sijui angojewe nani kwa ajili ya Mtume, si tunaona kama twaonewa au ni na makosa si ya rais. Wallah hakuambiwa, watu humcha, na angewaambia wallahi, angewaambia basi mimi siji, wateni Waislamu au na mimi naja kusherehekea na wao. Mimi naamini hilo. Lakini jamani, mmekuwa waoga hata kutetea haki zenu za dini. Jamanini, si haki hii juzi iliyofanyika, na rais hana makosa kabisa kabisa, lakini hakuambiwa, hakuelezewa. Kila mtu rais, mimi naja sawa, hakuna kila kitu kiko sawa, hakiko sawa. Ile iliyofanyika si sawa. Madhari ukionyeshwa wewe ukiangalia usema umeona jamaa hawaanzi, au ngojea rais. Jamanini, mtume hafai kungojea mwingine. Mwingine yoyote amngojee mwanzo nani? Mtume Muhammad sasa. Kwa hiyo twawaomba mufikishe kwa waziri huu ujumbe. Mimi nilikuwa natamani wallahi, ingekuwa mimi kiongozi ningemuomba rais, ningemwambia bwana, twaomba na sisi siku ya kuzaliwa mtume iwe ni public holiday. Kwani tutapungua? Kuna ma public holiday ya siku hazina maana yoyote. Kuna holiday yafaa kama holiday ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna kiongozi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna faa kutambuliwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini maskini tulionao wakwenda kueleza, mimi sina ni nani? Ni jukumu la wote. Kwani bungeni kuna Waislamu wangapi? Bungeni kuna Waislamu wangapi? Mawaziri wako wangapi wa Kiislamu? Tusimpe lawama mtu mmoja. Ni jukumu la kila weza. Mbona mimi nimezungumza? Siwezi tu kwenda kuzungumza huko, lakini wangenipa nafasi ningemuomba. Nikamwambia mheshimiwa, twaomba na sisi siku ya kuzaliwa mtume tupe public holiday. Kila mmoja kisha sherekea atakavyo. Akiona yeye akae nyumbani amtaje mtume, akiona atoke ndiani aruke kama Wamasai, akila mmoja afanye lile atakalo. Lakini tupewe ili watu watambue kwamba sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam twamtambua, na nchi yetu pia yafanya nini? Yamtambua. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Poleni, pengine mmezungumza na jazba, lakini nilikuwa naona sijui nitalifikisha wapi, lakini alhamdulillah. Na Ustadh Abudi hapa amezungumza nukta muhimu kwamba mtu yoyote wakati wowote, muhimu tu kusigongana, maana zingine umealikwa huku na huku, na wala asione kwamba sisi henda kwa fulani. Si hatumwendee fulani, humwendea nani? Mtume. Popote pana mtume sisi tuko tayari, popote awe ni yoyote, kwa sifa yoyote, pana mtume tuko tayari kuja. Na kukiwa kuna mingine, sisi hayo si muhimu. Wallah, hatukuja hapa ila kwa ajili twafurahi kuna mtume, ili naye mtume furahi na sisi. Wallahi lau mungejua huyu mama leo furaha alonayo kwa kuwa afurahikiwa na mtume kwa shughuli kama hii. Inshallah Mwenyezi Mungu hatoyaondosha. Muhimu kina Saido na nyinyi mamenu aliwalea mkaweza kuyatambua haya. Waleeni wana wenu waweze kuyatambua haya. Leo mungejua mamenu anavyofurahia, na nyinyi waleeni watoto wenu wapate kuyatambua haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا، وقرابات لنا في ديننا.